Na kwingineko, baadhi ya wasichana waliokuwa wakifanya kazi nchini Saudi Arabia na kufanikiwa kurudi humu nchini ijapokuwa kwa ugumu, wameelezea udhia waliopitia wakiwa nchini humo pamoja na kuzilaumu taasisi husika serikalini kwa kutoshughulikia haki zao, hasa pale mikataba yao inapokiukwa na mawakala wanaowapa ajira kwenye mataifa hayo. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Nyuso hizi zilizo na huzuni na simanzi si geni kwa Wakenya wengi kila wanapozisikia ripoti za wanaoenda kujitafutia ujira nchini Saudia. Wako hapa kuyawakilisha mamia ya wenzao walioko Saudia na wale waliofanikiwa kujinusuru kutoka kwa udhia walioupitia wakiwa nchini humo.
Mwenye alikuwa ananipeleka mimi nilijikuta nikiwa Saudi Arabia, place inaitwa Riyadh. Venye nilienda Riyadh, kuna mwenye alinichukua sasa akanipeleka mpaka huko place inaitwa Al Wagila.
Nelly anadai kuahidiwa kazi, ingawa alipofika huko aligeuziwa Kiswahili na mambo yakawa kizungumkuti kwake.
Sasa kukaonekana nilikuwa nimeletwa na mtu mwingine, nikanunuliwa na mwingine, watu wanne. Sasa ndio sasa akapigia huyo wanne akamwambia akuje. Sasa ndio alikuja akaambiwa nalipia ticket, akasema haezi akanilipia juu alikuwa ameninunua Kenya na 14,000 SL sasa za huko.
Kilio sawia na kina mama wengi wanaowaachilia binti zao kusaka kazi Saudia kutokana na maisha magumu waishio humu nchini.
Mwezi mbili, hii ni mwezi ya tatu ako hii prison, kutoka isemekane ako prison. Hii mwezi ya tisa ako prison, sijui prison gani.
Na je, kuhusu madai kwamba kuna baadhi ya mabinti huenda nchini Saudia na kujihusisha na ukahaba ni ya ukweli?
Ni yule baba anakuja ako na gun na anakuambia ni lazima ulale na yeye. Kwa hivyo akiwekelea hapa itakubidi juu uko kwa nchi ya wenyewe, unaona.
Kwa sasa zaidi ya Wakenya 80,000 wako nchini Saudia kikazi, nchi iliyo na takriban raia milioni 9 wa nchi zingine kati ya idadi ya milioni 29.9 ya raia wake, huku swala hili la wajakazi kuteseka Saudia na hata wengine kupoteza maisha yao likiwa sigeni nchini. Inadaiwa kwamba mawakala waliomo humu nchini huwauza wasichana kama hawa kwa shilingi 80,000, kisha mawakala walioko Saudia kuwauza kwa takriban shilingi 200,000, na baada ya kuwatumia wapendavyo, wakipenda huwauza kwa waajiri wengine.
Wajumbe wetu hapa, our women representatives, kwa nini wasiende kutafuta wale wasichana yangaa waonekane they are concerned on women issues?
Juhudi zetu za kutaka kuthibitisha madai haya katika afisi za ubalozi wa Saudia hazikufua dafu, kwani maafisa husika walikataa kuzungumza nasi fauka ya kuzungumza na mwanadiplomasia Athman Ali kwa njia ya simu. Hadi sasa kilio cha maelfu na maelfu ya Wakenya kitasalia kwa ubalozi wa Saudia pamoja na serikali ya Kenya ifanye iwezalo kuona kwamba imewakomboa kutoka mikononi mwa utumwa kama wanavyodai. Lofty Matambo, KTN Leo, katika ubalozi wa Saudia, Nairobi.